Chumba cha Mwari.
Asha, nikuulize swali.
Naam.
Hivi ndugu ni nani?
Ndugu anaweza akawa sio uliozaliwa naye tumbo moja, lakini anaweza akawa mtu wako wa karibu, jirani.
Kweli?
Ndio.
Sasa mbona huwa wanatuambia kwa mfano?
Mm.
Niambiwaje? Yaani wewe Asha, Elsa unajua sio ndugu yako.
Yeah.
Unajua hiyo?
Yeye ni ndugu wa mume au?
Hata babake sio ndugu yake.
Ndugu yake nani sasa?
Yaani Elsa ukimletea mdogo wake ndo nduguye.
Ndugu yake. By the way, yule ni mwanangu, sio ndugu yangu. Ndugu ulozaliwa nao tumbo moja. Mm, okay.
Yaani wewe, yani ujue pia watoto wako sio ndugu zako. Sio, unaelewa vizuri?
Mm. Yeah.
Mama yako mwenyewe pia sio nduguyo.
Sio ndugu yangu. Yeah.
Hata baba yako.
Sio ndugu yangu.
Baba yako ndugu zake wale.
Alozaliwa nao tumbo moja.
Sio, unaelewa vizuri? Baba zako wadogo ndo ndugu zake baba yako.
Mm. Shangazi zangu ndo ndugu zake babangu.
Ndo ndugu zake baba yako. Na mama yako naye ndugu zake mama zako wadogo, mama zako wakubwa, wajomba zako, wale ndo ndugu za mama yako.
Mama zangu wakubwa, wajomba,
Na wewe nduguzo, kaka zako, dada zako, au ndo nduguzo.
dada zangu.
Sio, unaelewa uzuri? Sasa usijitie ashura mtungo maji ya madafu enda kuoshia kidonda, ukajifanya oh, sijui mimi ndugu wa mume wangu ndugu zangu.
Nimekusoma.
We. Kaa kwa kutulia. Hapa naongea naye mwanamke. Sio, unaelewa vizuri? Ndugu wa mume wako sio ndugu zako.
Lakini si unapoolewa unaambiwa unabadilishana ndugu, mna exchange sasa.
Wapi?
Wewe ndugu zako wa kiumeni, wa kiumeni kwako wa kikeni. Mm.
Mmechanganya damu tu pale. Sio, unaelewa vizuri?
Mm, okay.
Mmechanganya damu ili kuwaleta ndugu wengine. Sio, unaelewa vizuri?
Mm.
Yaani kama hapa mimi watoto wangu wala hata sio ndugu zangu. Watoto wangu ndugu zao wao wenyewe kwa wenyewe. Sio, unaelewa vizuri?
Ndio. Yeah.
Yaani wale watoto wako kuna muda wanaweza kukaa wakakuteta wewe mama yao.
Habari ndio hiyo.
Watoto wale wanaweza kukaa kuna muda wakakuteta wewe baba mtu. Sio, unaelewa vizuri? Sio, unaelewa vizuri? Kama ambavyo nyinyi ndugu wenyewe mnatetana.
Eh. Tutana. Mm.
Yaani wale watoto kuna wakati wanaweza kukaa wakapanga mikakati ya kukuangusha wewe kama mzazi.
Ni kweli. Yeah.
Sio, unaelewa vizuri?
Mm.
Kwa hivyo hivyo ilivyo kwa upande wa ndugu wa mume, mke. Sikiliza nikwambie kitu.
Mhm.
Yaani tukikaa na hao ndugu wa mume zetu, tukikaa na ndugu wa mume waume zetu hawa.
Waume zetu. Mm.
Hawa ndio mashemeji zetu hawa, mawifi hawa.
Na wifi.
Sio, unaelewa vizuri?
Yeah.
Yaani dada usijiachie kihivyo, sio unaelewa vizuri? Yaani usijimwage, yaani kwa kifupi usijimalize. Yaani usiwaamini sana kivile, kwa sababu nikwambie kitu.
Mm.
Yaani anaweza akaja wifi yako akakuaminisha kabisa. Kwamba sikiza nikwambie kitu wifi. We, yaani kwanza mimi kaka yangu yani siwezi kumsupport kwenye ule ujinga wake. Sio unaelewa vizuri?
Mm.
Na anasema hajataka kuwa mke wa pili. Kwanza mke wa pili atampeleka. Anaingia mlango gani? Yaani kwanza hizo habari hawezi kuniambia mimi. Kama ulikuwa hujui, huyo anayekwambia kwamba hizo habari hawezi kuambiwa, yeye ndo ameenda kununua mapambo ya harusi ya huyo mke mwenzio.
Anaweza kukuta yeye alomchagulia kakake mke wa pili.
Sijui unanielewa vizuri. Na yeye ndo alomshauri huyo mumeo hajalize mke mwingine, kwa sababu yeye ashakuona kama vile wewe unaistizai namna fulani hivi.
Mm.
Kashakuona kwamba wewe uendani. Sasa ukikaa na wifi zako, ukikaa na washemeji zako, usijimalize.
Na shemeji.
Tena hata mipango yako ya kiuchumi, acha kierere, punguza mustakabali. Yaani kuna vitu usijitie, yani usijitie tafrani.
Usishare nao.
Unakuta kwa mwingine akwambia ni wifi, hapa mwaka huu mipango yangu nataka ninunue kiwanja.
Mm.
Sio, unaelewa vizuri wifi yangu. Na hapa yani nataka yani tunaenda kuanza ujenzi. Utaenda kuzua mabalaa wewe. Kumbe hela wanazo wale. Hela wanazo nakwambia. Mke wake mwenyewe kaja kuniambia. Wanataka kwenda kununua kiwanja, bibi wanataka kujenga nyumba. Lakini hapa akiambiwa mambo ya familia, mambo ya nyumbani huku, ajifanya sina hela. Sio, unaelewa vizuri? Uende kali ile jambo unataka ulifanye wewe, Sio, unaelewa vizuri?
Kama wewe. Yeah.
Na hata kama mumeo pale ameshiriki, pengine ameshiriki kwa asilimia chache, lakini mama ukienda kumwambia wewe shemejio, ukienda kumwambia wifio, mama unaenda kusababisha balaa zito binta fulani.
Ugomvi.
Kwa hiyo usijiachie sana kwa ndugu wa mumeo. Sio, unanielewa vizuri? Yaani usijiachie.
Mm.
Wao wenyewe wanaishi nawe kwa tahadhari.
Kwa kweli.
Na wewe kaa nao kwa tahadhari vile vile.
Hivyo hivyo.
Sio, unaelewa vizuri?
Yeah.
Yaani kaa nao kwa tahadhari. Yaani usijiachie. Yaani unajua tatizo linakuja, yani mtu anajiachia, yani anajiona kwamba yeye tayari pale kashafika peponi, hakuna usaliti, hakuna kugeukiwa. Yaani wale pale wakikaa kuna muda na mume wako mama wanakaa wanakuteta vizuri tu. Wanakutafuna kama sambusa.
Wanakusema kwamba sikiza ndugu, sikiza kakaangu, nikwambia sawa ni mke wako, lakini ngoja nikwambie kitu.
Lakini pale hamna kitu.
Hamna. Wewe utamtetea kwa sababu mkeo. Sio vizuri, wewe utamtetea kwa sababu mkeo, lakini kaka mimi nakwambia, yani pale kimeo, yani pale wifi hamna. Afu wifi snitch yule kaka, mimi nakwambia, yani yule ni snitch familia yetu. Yani pale mume wako atapapatuka, nakwambia hamna, tatizo nyinyi sisi nini? Sisi nini? Afu anajifanya msomi. Afu angalia kwa makini sana na mke wako. Kaka, mimi nakwambia tayari kashakutengeneza, ndio maana kila nalokuambia sijui naelewa vizuri.
Au tusikie au tuelewe.
Yaani wewe ngoja nikwambie story ambazo ukikutana na wifi yako, watoto hawajambo, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, watoto hawajambo, mume. Sijui naelewa vizuri. Story zenu ndio hizo. Lakini usianze story kwamba oh, nimechukua mkopo milioni kadhaa, nataka nifanye 1 2 3 4 5 6. Tena pia usisubutu. Yaani kitu kingine ambacho nitaka kusahau, ambacho nataka nikukumbushe. Usije ukasubutu ukajifanya pale. Yaani wewe nakwambia usifanye, yaani wifi mimi nakwambia ngoja tu nikwambie kuhusiana na mkaka wako kiukweli. Ujifanye yetu tunalalamikia wifio tabia mbaya za mumeo. Shoga yangu pole. Pale nifanya he. Yaani huyu nakwambia ngoja nitamkalisha kikao huyu bin meeting atuamini macho yake. Mimi si ndo dadake, mimi si ndo dadake mkubwa. Na mimi ndo ananisikiliza. Yaani wifi yangu wewe wifi tulia poa. Sio unaelewa vizuri. Huyo niachie mimi. Akikutana na kaka yake sasa. Kaka pale mke una.
Ile zimu ule mkeo kweli.
Kaka pale mke una anakusimanga. He! Afu hata nilikuwa siyajui. Sio naelewa vizuri. Ameshindwa kukustiri mume wake.
Anakudhalilisha.
Anapokuja kuniambia mimi kwamba kaka pale mke una. Sio naelewa vizuri. Kwa hiyo mwanamke mwenzangu kwa uliko, mawifi zako wakikuletea habari zipokee kwa tahadhari, zijibu kwa mipango mkakati. Sio unajimaliza.
Itakurudia.
Ukijimaliza wanakumaliza. Ndivyo alivyo au ndugu wa mume. Ishi nao kwa tahadhari. Na ndio maana Fatuma Ali anakwambia acha shobo.